TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ikhwanuna almuslimina fi Palestine hum fi jihadi fi sabilillah. Nalotaka kuambia Waislamu na mlitambua, mulielewe kuanzia leo, mlifahamu na mlielewe. Ikhwanuna almuslimina fi Palestine, wale ndugu zetu Waislamu wa Palestina, wale ndugu zetu Waislamu wa Palestina, wale ndugu zetu Waislamu wa Palestina, hum fi jihad, hivi sasa wamo ndani ya jihad, wako ndani ya jihadi, na yoyote anayekufa tunamuombea Allah tabaraka wa taala amtakabalie jihadi yake. Mauaji ya Palestina ni mauaji ya ukatili. Wa Palestina hivi sasa wako wanajihami, kama baba na kama tajiwe, anajihami nafsi yake, anahami mtoto wake, anahami mke wake. Ulimwengu unatazama, anapigwa makombora usiku na mchana, analala mgiza, amekatiwa maji, amekatiwa umeme, amekatiwa mawasiliano, amekatiwa barabara, auawe kwa njia zozote zile. Ulimwengu tunashuhudia, ulimwengu tunayaona. Waislamu tunakula, tunakunywa, tunakwenda kahawa, tunakunywa, tunapongezana maneno, hakuna mtu anakaa anafikiria. Hii vita siyo ya kuisha leo. Hii vita ina utaratibu wake. Ndugu yangu Muislamu, la kuweza kujiuliza, na ninakuuliza wewe, ndugu zako wa Palestina unayaona waliokuwa nayo, una uwezo wa kuwasaidia? Una uwezo wa kuwasaidia? Na kuomba ujiulize, nenda ukakae chini dakika 5. Wewe baba wa Kiislamu, wewe mzazi wa Kiislamu, wewe mtoto wa Kiislamu, na kuuliza kijana wa Kiislamu, leo una miaka 15, kule mbele kuna ingine miaka 30. Una uwezo wa kuwasaidia Palestina kama ndugu zako Waislamu? Haya masuala nataka wenye akili ndio wanielewe. Kama wewe Mswahili umeikalia kunywa kahawa, wallahi hautonielewa. Na kuuliza wewe baba unayezaa, unahitaji kuwasaidia Wafalestina? Unahitaji kuokoa damu yao? Unahitaji kuokoa Baitul Maqdis? Wale watoto wako wanakufa, unahitaji kuziwia yale mauaji yanayofanyika kule, unahitaji. Kwa sababu sawa na ulimwengu tuliokuwa nao, inahitaji twende sambamba na ulimwengu. Msaada wa Palestina utakwenda sambamba na mashambulizi wanayepewa. Vijana eleweni, wazazi eleweni, usizani kwamba Palestina itaokolewa kwa watu kukaa. Inabidi mwiba ukaingilie pale pale ulipotokea. Leo hakuna atakayekataa, atakayekataa katae.
Yaliyotokea Afrika Kusini wakati wa wakina Mandela, maovu waliofanyiwa wakafanyiwa na wazungu, ulimwengu mzima ulipiga kelele. Watu wa South Africa wanaonewa, wasaidiwe. Hakuna tofauti na yale wanayefanyiwa wa Palestina katika ardhi yao. Wa South Africa walikuwa kwenye ardhi yao wakafanyiwa waliofanyiwa, lakini ulimwengu ulikaa sambamba ukawasaidia na wakapata uhuru. Kwa nini Palestina isisaidiwi ikapata uhuru wakati ardhi ni ya kwao? Waislamu, karibuni hapa mmeyaona yaliyotokea. Urusi imevamia Ukraine, ulimwengu mzima umepiga kelele, wasaidiwe wa Ukraine. Marekani alikwenda, walitoa misaada usiku na mchana. Sasa Waislamu, ikiwa kwamba Ukraine ilisaidiwa, sababu gani inasababisha leo Wafalestina wasisaidiwi? Kuna agenda ya siri. Agenda ya siri iko wazi, lazima tuitumbue. Wafalestina hawawezi wakasaidiwa kwa sababu wao ni Waislamu. Waislamu, yako wazi haya. Ile vita ya Palestina ni vita ya udini, utake usitake, ndivyo ilivyo. Sasa kama ni vita ya udini, unadhani kwamba Marekani ataunga mkono? Waislamu hamuoni kwa macho yenu, ulimwengu pako vita ya udini. Sadamu ameuawa kiudini. Sadamu ameuawa kiudini. Gaddafi ameuawa kiudini. Wangapi wagaidi hapa duniani ambao hawakuuawa kama alivyouawa Saddam? Wangapi duniani ni wagaidi na wajeuri ambao hawakuuawa kama alivyouawa Gaddafi? Wangapi? Wangapi duniani hawakufanyiwa aliyofanyiwa Mohsin? Wangapi? Vyama vingapi vinaiba makura havikamatiwi vikwazo? Hamyaoni Waislamu? Lakini kwa kuwa hawa walikuwa ni Waislamu, ndiyo maana wamekamatiwa hatua. Na Palestina leo kama wanafungwa, wanauawa, yale mateso wanayapata sababu ya itikadi yao ya dini. Sasa wewe Muislamu, kama haujajua kama wale ni ndugu zako na ile ni ardhi ya Kiislamu, toka pembeni. Fasaufa yati Allahu biqaumin, Allah yuko anawaandaa watu, atawaleta wanayompenda na wale wanampenda na wako tayari kumwaga damu zao na kupoteza vya kwao sababu ya kwenda kuwanusuru ndugu zao Waislamu waliokuwa Palestina. Waislamu, una fikra gani ya kuwasaidia Wafalestina? Msaada wa kuwasaidia Wafalestina, moja, unahitaji elimu. Wewe mwenye watoto, mwenye kusomesha, huyu ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Waislamu, kama mna uchungu wa Palestina, somesheni watoto, tena elimu zote, tena bila kuchagua elimu, kwa sababu hii ni vita inatumikishwa kielimu, lazima iende kielimu. Jambo la pili, almal. Hii ni vita ya mali. Waislamu, fanyeni kazi. Napowaambia elimu, Waislamu, kama mtakuwa na nia nzuri, watoto wenye mko nao waandaeni. Hii vita haiishi leo, itaendelea hata zaidi ya miaka 50. Unaweza ukamwandaa mtoto wako kwa nia ya kuwasaidia Wafalestina, na yeye akamzaaga mtoto wake Mtoto wake akamsaidia Mfalestina. Kwa sababu hata hawa wenye wako wanapigana ni wale walioandaliwa. Waisraeli waliandaa na Wafalestina wakaandaa. Kwa nini na nyinyi msiandai? Awamna ya waona wa Marekani wako wanasaidia makafiri wenzao, ni wale waliandaliwa na wazazi wao. Sasa nyinyi kwa nini msiandai watoto wenu wakawasaidia Wafalestina? Malakum la tanaswarun, mna vitu gani Waislamu? Vijana wa Kiislamu mnaishia mekanike, vijana wa Kiislamu mnaishia kwenye mambo yasiyofaa. Someni teknolojia, someni elimu, tafuteni mali, fanyeni kazi kwa lengo la kutafuta mali, muwasaidie ndugu zenu, kama ni matibabu, kama ni vifao, kama ni nini, muwe na jitihada za kuwasaidia ndugu zenu wa Palestina. Mkiweka nia, Allah atawawezesha. Jambo la tatu, alquwa, andaeni nguvu vijana wa Kiislamu. Miaka 15, 18, miaka 20, mko vijana wa Kiislamu, nguvu zenu zinakufa bure, nguvu zenu zinapotea. Zitengenezeni kiakili, mziandae kiakili, mziweke kiakili. Ikiwezekana hizo nguvu zenu zikaziwie damu ya Wafalestina. Na msisahau Waislamu, al-kufru milla, ukafiri ni aina hii moja. Msionagi ajabu na yale yanayotokea Palestina, hata Afrika Mashariki yakatokea. Msionagi ajabu wale wanapigwa kwa sababu ya ardhi yao na dini yao, na nyinyi leo mnaweza mkapigwa sababu ya itikadi yenu ya dini yenu, msipojiandaa kazi yenu. Kwa hivyo Waislamu, nachotaka kuambia ni kwamba ile ardhi ya Palestina ni ardhi yenu, ule msikiti ni msikiti wenu, kile ni kibla chenu. Wale wa Palestina wenye wako wanauawa ni wa ndugu zenu, wale watoto wadogo ni watoto zenu, yale manyumba yanayobomolewa ni mali zenu. Mkikaa mkaridhia, mkazani kwamba Umoja wa Mataifa ule ni umoja wa ukafiri, wa kuwasaidia makafiri, sio wa kuwasaidia nyinyi Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nachotaka ni kumuomba Mwenyezi Mungu awape subra ndugu zetu Waislamu wa Palestina, awape nguvu ndugu zetu Waislamu wa Palestina. Ndugu zao Waislamu hawawaachi, wako pamoja na wao, ingalao wako mbali, lakini nafsi zao ziko pamoja. Mwenyezi Mungu awapokee waliyekufa na wale waliokuwa hai, Mungu awapatie uimara, watetee ile ardhi, watetee damu yao mpaka siku ya Kiyama. Allah tujalie atupe maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu. Tuswali.